Asipokuwa na nguvu ya rohoni na moto wa Mungu ndani yake, hawezi kumuinua huyu.
Amina.
Ili amuinue huyu, angalia, atachukua njia ambayo unataka kumuinua. Chukua njia ya kumuinua huyu. Unamuinuaje sasa? Unataka simama hapo. Chukua njia unayojua wewe. Kaamua kusimama. Unasikia hapo? Kaamua kufanyaje?
Simama.
Sasa nataka nisimame katika maombi, haiwezekani. Namtaka Mungu na uweza wake. Namtaka Mungu na moto wake. Namtaka Mungu na utukufu wake. Sasa simama hapo. Sasa tayari ameshaomba, nguvu sasa zimeshakaa ndani yake. Haya, mjomba wake, babu yake, si nani, alikuwa anateswa na mizimu na maagano, yalimkalisha chini. Vitu si majoka, amemkalisha chini. Wakati ameshapata nguvu, haya fanya uwe kama nataka umuinue sasa. Ametumia nguvu. Kwa nini huyu alichukua hatua ya nini?
Simama.
Ah? Na wewe simama. Simamia sana ulimwengu wa kiroho, uwe na moto. Utaona vitu vilivyokuwa vimekaa vinaanza kusimama kwenda. Yaani jibidishe kutafuta ulimwengu wa roho, kwa sababu ukijibidisha sana mwilini, ulimwengu wa roho hatupigani na ngumi, mateke. Ulimwengu wa roho ni nguvu. Na kama unataka nguvu lazima usimame. Unataka moto lazima usimame. Wakati unaposimama tu, basi utaruhusu matokeo ya Mungu ya kusimamisha hata familia iliyokuwa imekaa chini. Ndio vile ilikuwa imekaa chini. Ndio wanasema tumia gharama yoyote, rohoni uwe na nguvu. Tafakari kila siku kiroho, kila siku unapoenda, kila mwezi unapoenda, jitafakari ndani yako, hivi kiroho nipoje? Nilikuwa naomba kama zamani? Nilikuwa naamini kama zamani? Chukua. Sasa unapochukua hatua hii na Mungu hapo ndipo anapendezwa na wewe, ndipo anakuja. Hao watu wamenielewa?
Amen.
Nanielewa hao?
Amen.